Kuja mbele zako, ninasema asante kwa neema yako na kwa uweza wako. Kila madhabahu iliyoshikilia baraka zangu, maisha yangu, mipango yangu, ikaniachie, ikaachie katika jina la Yesu. Natumia sadaka iliyo bora ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, ikaharibu chochote kile, iwe ni mizimu inayozuia kutotokezea kwangu, kutofanikiwa kwangu, kutoinuliwa kwangu, iwe mizimu, iwe ni ushirikina, iwe ni uchawi unaosimama kuzuia baraka zangu, natangaza leo katika jina la Yesu. Bwana aliye mwaminifu na ni Mungu mkuu katika maisha yako. Yeye anaweza kukutoa, yeye anaweza kukuinua, yeye anaweza kukutoa mavumbini akakupandisha juu. Usikubali kuishi na maisha ulionayo, usikubali maisha ulionayo, usikubaliane na huduma ulionayo, usikubali na hali ulionayo. Mwambie Bwana, hii ni hatua tu, lakini kuna mahala ninaenda. Mwambie Bwana, hii ni hatua tu ya mwanzo. Anza kujiondoa, hilo ni madhabahu. Anza kutumia sadaka ya Yesu kujiondoa kwenye hilo ni madhabahu lililokuwa limeshika maisha yako, lililokuwa limeshika biashara yako, lililokuwa limeshika ndoa yako, lililokuwa limeshika watoto wako. Anza kuliambia liondoke sasa, anza kuliambia liachie, anza kuliambia liachie, maana tuna uhalali sasa wa kupakanyaga patakatifu pake. Kataa hiyo hali ya kuridhika na maisha ulionayo, kataa hiyo hali ya kuridhika na biashara ulionayo. Wewe ni mtu wa kubishana na waganga, ah, imetosha sasa. Mwambie Bwana imetosha, maanisha kumwambia yale, hiyo ni madhabahu iliyokuwa nimekukamata hilo. Indarababababababa. Kila kitu kina mwanzo na mwisho wake. Wakati wa kufunguliwa ndio huu, maana ni madhabahu hiyo imekutesa miaka mingi, lazima nikuachie, maana Bwana akiwa upande wako, kuna kitu gani cha kumshinda Bwana? Hakuna kinachoshindikana mbele za Bwana. Maana sisi tulikuwa tunashindwa kutokuelewa, lakini tumemwelewa Bwana. Usinyamaze kuomba, usinyamaze wala usishangae mwenzako anapofunguliwa. Na wewe tafuta ya kwako, usihangaike na mwenzako. Bwana, mwambie Bwana, hii ndio neema yangu. Mwambie Bwana, ndio wakati wako. Bwana Yesu ni mwaminifu kwetu. Unajua Yesu ni mwaminifu kwetu. Yesu ni mwaminifu kwetu. Yeye anaweza kwa kila jambo. Yeye ameona mateso yetu. Yeye peke yake ndio ameona kulia kwetu. Tumeteseka miaka mingi, tumelia miaka mingi, mambo yamegoma kabisa, wala ya kwenda popote pale. Umeshajikatia tamaa. Kwa nini ufedheheshwe? Kwa nini ukubali kufedheheshwa? Inua mkono wako juu sasa. Acha Roho Mtakatifu amalize kazi. Acha Roho Mtakatifu amalize kazi. Inua mkono wako juu juu. Yes, kuna watu tayari wameanza kuona. Kuna watu tayari wameanza kuona. Hiyo neema hiyo sasa. Hiyo neema hiyo sasa. Acha Roho Mtakatifu akusafishe. Sasa nguvu ya Roho Mtakatifu inatufundisha, inatufundisha katika kweli. Tazama hiyo nguvu inayotufundisha katika kweli. Tazama hiyo mafuta yanayotufundisha. Tazama huo upako wa kweli. Tazama hayo mafuta ya kweli yanayotufundisha. Tazama hayo mafuta ya kweli yanayotufundisha. Acha yakufundishe, acha yakuelekeze, acha yakuelekeze, acha yakuonyeshe. Hayo mafuta, hayo mafuta ya Roho Mtakatifu, hayo mafuta ya Roho Mtakatifu. Yes, pokea. Yes, moja, mbili, tatu, pokea hao. Hey. Yes, Lord. Sante Yesu, Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Bwana Yesu, Sante Bwana Yesu. Kuelekezwa. Tazama Mungu anachokuonyesha, tazama Bwana anachokufundisha. Na madhabahu walikuwa wanakuloga, waliokurogea biashara yako, waliokurogea hiyo ni madhabahu ya kichawi, hiyo ni madhabahu ya kichawi. Acha Bwana ashughulike nalo, acha Yesu ashughulike nalo, acha Bwana waliokurogea kwenye ndoto, waliokurogea kwenye
Anza kwenye maisha yako na maisha mapya yameanza kwenye mustakabali wako katika jina la Yesu. Pokea kwa imani, shukuru Mungu. Kuna peji mpya imetokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Kuna upenyo mpya umetokea kwenye maisha yako. Kuna viwango vipya vimetokea kwenye maisha yako. Kuna mahali unaenda viwango vingine katika kila nyanja ya maisha. Kuna mahali unaenda kwa viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Daka hiyo kwa imani, daka hiyo katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuna jambo Mungu amekwisha kufanya tayari. Shukuru Mungu kwa maneno yako mwenyewe. Shukuru Mungu, mwambie uyapokee kwa imani na umshukuru Mungu.